Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako watoto wako Bwana, tunakusihi hata jioni ya leo unapoenda kutufundisha, tufundishe neno lako, na kwa neno hilo likatupe Bwana ufahamu kujua ni wapi tulipo na yapi yatupaswa kufanya katika safari tuliyo nayo, katika jina la Yesu, amen. Ujumbe wetu wa leo ambao Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha una kichwa kinasema tusichezee wakati tulionao. Ndugu zangu, hatuna budi kufahamu neno hili wakati limekuwa linatumika sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Neno ambalo limezoeleka katika namna nyingi mbalimbali. Wanadamu tumelitumia katika shughuli zetu, kazini kwetu, katika biashara zetu na katika maeneo mengi mbalimbali kulingana na maisha yetu tulionayo. Lakini neno hili wakati, neno dogo sana lenye maneno takriban maneno matatu, lakini neno ambalo lina maana pana sana katika ulimwengu. Neno ambalo Mungu tena na tena tangu mwanzo wa ulimwengu ametuonya, ametuasa tusiuchezee wakati tulionao. Wanadamu katika maisha tulionayo tuna majira na nyakati. Kuna wakati mwanadamu anakuwako duniani, kuna wakati mwanadamu anakuwa hayuko duniani. Kuna wakati mwanadamu anachanua, lakini vile vile mwanadamu kuna wakati ananyauka. Kuna wakati mwanadamu ana uwezo kufanya hiki au kile, lakini vile vile kuna wakati mwanadamu hawezi kufanya hiki hadi kile. Kuna wakati mwanadamu alikuwa ni mtoto, kuna wakati alipokuwa mzee, kuna wakati alipokuwa kijana, kuna wakati alizeeka, kuna wakati alizaliwa, kuna wakati alikufa. Katika maeneo mengi mbalimbali ya neno la Mungu ametuonya sisi wanadamu kwamba tuwe ni watu ambao wa kuukomboa wakati tulionao. Katika mazingira mengi mbalimbali ya rohoni, Mungu anautazama wakati kuliko vitu vingine vyote. Kwa sababu hiyo, Mungu amesema katika neno lake kwamba wakati tulionao wa kuishi humu duniani sio mwingi. Biblia inasema katika Ayubu 14:1-5 kwamba siku zetu tulizopewa za kuishi duniani zimehesabika, ni chache, si nyingi. Tumepewa neema ya kuona leo, lakini kesho tunaweza tusione. Kwa sababu ya Mungu ametuasa katika neno lake kwamba kwa kila wakati tunaopewa kuishi tutafute kuyafanya mapenzi yake. Mungu ananena katika neno lake katika Efeso 5:16 kama tukomboe wakati, maana zama hizi tulizo nazo zama za uovu. Wakati huu ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, uliopewa kuishi, usiutumie wakati huu kuchezea dunia. Watu wengi, wanadamu mbalimbali, kutokana na kuchezea wakati walionao, wamekuwa wanajikuta wanayakosa yote walionayo kwa sababu ya kupuuza, kutokuwa makini katika wakati. Wengine wakati wa uhai wao wameipenda sana dunia na tamaa zake, wamejikita katika mambo yapitayo yadanganyayo, wamejikita katika uozo ambao hauna hili wala lile. Wengine wamefungamana sana na masanamu, wengine wametumia wakati wao kuipenda dunia na tamaa zake. Wengine wamekuwa ni watu ambao wametumia wakati wao walionao, mali zao, vitu walivyo navyo, kufanya mapenzi yasiyo mapenzi ya Mungu. Wengine wametumia wakati wao walionao kufanya uasherati. Wengine wametumia wakati wao walionao kufanya uzinzi, kunywa pombe, ulevi na tamaa za namna zote. Wengine wametumia wakati kula raha za dunia hii na mengine mengi kama hayo. Ndugu zangu, Mungu ananena na wewe kupitia ujumbe huu kwamba kwa nini umepewa wakati ulionao na wakati huu umeuchezea. Kuna wakati utaujutia wakati huu tulionao. Ndugu yangu, neno lake limetuonya tena na tena kwamba tusiuchezee wakati tulionao. Kwa sababu hiyo imetupasa kutumia nyakati hizi vizuri tulizo nazo bila kuzichezea. Kuna wakati ambapo una uwezo leo wa kufanya hiki, lakini wakati ujao utauwezo kufanya hiki. Wewe ndugu yangu, ukipenda dunia na tamaa zake, ukiweka akiba yako katika dunia hii ipitayo, siku inakuja Hautaweza kupata chochote. Kwa sababu hiyo, tutumie wakati huu tulionao kutafuta kupendeza Mungu. Neno la Mungu nasema katika Isaya 55 mstari wa 6 kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya, amtafute Mungu. Tusipende dunia na tamaa zake. Huu sio wakati wa kucheza na dunia. Huu sio wakati wa kufanya uovu na tamaa zake. Huu sio wakati wa kupenda dunia. Kupenda dunia kuna madhara. Kupenda dunia kuna madhara makubwa sana. Alikuwa mtu mmoja katika Biblia aliyekuwa anaitwa mkewe Lutu. Mkewe Lutu, mbali na kwamba Mungu alilenga kwa nusuru ili wasiangamie katika gharika Sodoma na Gomora, lakini mkewe Lutu alimpenda dunia. Mkewe Lutu alichezea wakati aliokuwa nao. Hata ilipofika wakiwa njiani, akawa ameonywa kwamba usitazame nyuma. Kutokana na namna ambavyo alivyochezea neema wakati alipewa, aligeuka nyuma. Alipogeuka nyuma, akageuka na kuwa nguzo ya chumvi. Kwa sababu hiyo, sisi nasi Mungu anatuonya katika neno lake. Mungu hapendi kuona yoyote mwanadamu ambaye amemuumba na kumfanya anapotea. Anapenda kuona kila inavyowezekana, baada ya maisha tuliyopewa ya kuishi, wote ikiwezekana tunaingia mbinguni. Ndio maana ametuasa katika kila dakika, saa na wakati uliopewa tuutumie vizuri, kwa sababu katika kila wakati, katika dakika na katika kila saa tuliyopewa tutaitolea hesabu. Ndugu yangu, hebu jiulize, ndugu yangu, tangu umekuwako duniani umefanya nini kwa ajili ya Bwana? Je, umehubiri watu wangapi wazijua habari njema za Yesu? Wangapi wameokolewa kupitia kuhubiri kwako? Wangapi wamesimama hadi sasa katika imani, wanaendelea kudumu kumpendeza Mungu? Wakati wote mtumia kutafuta kupendeza, kuvutwa na raha za dunia. Wengine wamependa mapambo ya haribikayo. Muda mwingi wanatumia kukaa kwenye masaluni, kusuka manywele na vitu vingine kama hivi vichafu vya dunia hii. Wengine na wao mwingi kukaa katika ulevi, kwenye pombe, kwenye zinaa na uasherati. Ndugu yangu, hatutakuwa salama pindi utakapoendeleza kufanya uchafu wa namna kama hiyo. Hebu jaribu kuwaza, ndugu yangu mpendwa, unasikia ujumbe huu. Tangu umeanza kufanya uasherati ulio nao, umepata nini? Tangu umeanza kufanya ujinga na uchafu kama huo ulio nao, umepata nini? Zaidi ya kupata uozo na uchafu tu. Ndio maana Mungu kupitia neno lake hili anazidi kutuasa, anazidi kutuonya kwamba kwa dakika hii tuliyopewa ya kuishi, tutafute kwa bidii kumpendeza Mungu. Tutafute kwa bidii kumpendeza Mungu. Nimesema wazi katika Ibrania 12:14 kwamba pasipo utakatifu hakuna mwanadamu awaye yote atakayeweza kumwona Mungu. Amesema katika neno lake Waebrania 12:14 kwamba tafuteni kwa bidii kwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu awaye yote atakayeweza kumwona Mungu asipokuwa nao. Bila utakatifu, ndugu yangu, ni vigumu sana kuweza kumwona Mungu. Hatutaingia mbinguni kwa sababu ulikuwa mchungaji. Hatutaingia mbinguni kwa sababu ulikuwa mwinjilisti, ulikuwa mwimbaji na mhubiri. Tutaingia mbinguni kwa utakatifu peke yake. Utakatifu ndio utakuwa visa kufanya yoyote aliyoko hapa ili aingie mbinguni. Kwa sababu hiyo sasa tutumie nafasi ya kupumua tuliyo nayo kutafuta utakatifu. Utakatifu ni kitu gani? Utakatifu ni uwezo anaopewa mwanadamu wa kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi, maisha yaliyo mbali kabisa na uovu, maisha yaliyo mbali kabisa na dunia na tamaa zake. Huo ndio utakatifu ambao utamwezesha mwanadamu awaye yote ambaye ataishi kwa namna hii kuweza kumwona Mungu. Lakini tofauti na hapo, tutajiliwaza wenyewe tu, tutajidanganya nafsi zetu wenyewe. Ndio maana wakati sio saa ya kulala usingizini, huu ndio wakati wa kuamka. Kwa sababu hiyo, amka mama yangu, amka baba yangu, amka dada yangu, amka kaka yangu, amka usimame, uikatae dunia na tamaa zake, utafute kumpendeza. Biblia inasema wazi kwamba atakayenitafuta kwa bidii ataniona. Kwa sababu hiyo, tutumie neema hii tuliyopewa ya kuishi Kutafuta ukuu wa Mungu ili uwe pamoja nasi, ili saa na wakati ujapotukuta tuwe miongoni mwa watu ambao wataweza kumwona Mungu. Akubariki wewe ambaye utasikia ujumbe huu na kutendea kazi. Neno la Mungu nasema katika Yakobo 1:22 hadi 23, tusiwe wasikiaji wa neno la Mungu tu, bali tuwe watendaji wa neno. Bwana akupe neema wewe kaka yangu, baba yangu, dada yangu, kulitendea kazi neno hili, ili tuwe miongoni mwa watu ambao watamwona Mungu katika jina la Yesu. Tumshukuru Mungu. Baba mwema, asante tena kwa neema hii ambayo umeileta kwetu. Umetufundisha kwamba tusiuchezee wakati tulionao. Umetufundisha wakati tuliopewa kuishi duniani si mwingi, ni mchache. Umetufundisha katika kila dakika, katika kila saa na dakika unayotupa, tusiuchezee wakati tulionao. Tufahamu kabisa kwamba kuna wakati tutakuwako duniani, lakini kuna wakati hatutakuwako. Bwana nakusihi kila awaye yote ambaye atasikia ujumbe huu na kulitendea kazi neno hili, Bwana nakusihi mpe neema apate kuwa miongoni mwa wale washindao katika jina la Yesu. Mungu akubariki wewe awaye yote ambaye utasikia ujumbe huu. Zaidi sana kwa mawasiliano zaidi, kama utapenda huduma hii, utakuwa na chochote cha ziada kujenga mwili wa Kristo, utapenda tushirikishane kwa namna moja au nyingine, unaweza ukanitafuta kwa namba hii. Namba yangu ni 076 923 0832, au kwa namba ya Airtel unaweza ukanipata kwa 078 859 658 mwisho 7. Mungu awabariki